Sakata la Barnaba pamoja na mke wake Raya bado lina sura tofauti mtandaoni, na hii ni baada tu ya Barnaba kushare video ambayo alikuwa amemshika msanii mwenzake Yammy kiuno. Sasa kama zile picha na video zilisambaa, ilikuwa ni sehemu ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye video ya wimbo wao mpya ambao unaitwa Nibusu. Sasa baada ya video tayari ishatoka, ina siku 3 na inafanya vizuri actually, na inaitafuta 200 fulani hivi. Sasa ni views 200,000 inamaanisha huko YouTube. Na ukiangalia kwenye wao kama wao sasa, mtu na mke wake, yani Barnaba pamoja na mke wake Raya, kumetokea kama sitofahamu baada ya Raya kudai kwamba anaondoka nyumbani, kuonesha amechukizwa na kile ambacho alikiona kwenye hizo picha kwamba mume wake ameshikana kiuno na msanii mwenzake Yammy, tena kwa namna ambayo ye mwenyewe hajapenda, yani wakiwa wamevalia mavazi fulani hivi, yani kuna staili fulani hivi. Kwa Raya akaonesha hajapenda kwamba mwanaume mbona kama hujiheshimu, wewe ni mume wa mtu, kwa nini unafanya hivi? Mbona ushanikatazaga baadhi ya vitu nimekufanya? Je, mimi ningemshika mwanaume miguu na mkata kucha kwenye ofisi yangu pale alafu na posti, ungejisikiaje? Si usingependa? Kwa ni kitu ambacho kilimkera. Na mara mwisho kwenye interview ambayo alifanya mama mkwe wa Barnaba ambaye ni Mama Raya, anafahamika kama Mama Kimbo, alizungumza na kumtaka Barnaba aombe msamaha kwenye hilo. Sasa ninavyozungumza na wewe niko na Raya pamoja na mume wake Barnaba. Licha ya Raya kwamba yupo kwao kwa mama yake kule Kunduchi, na Barnaba yeye yuko kwenye mishemishe zake, lakini akiwa anaendelea kuishi pale pale kwake. Sasa tumsikie kwanza yeye mwenyewe Barnaba, msimamo wake kwenye hili umekuaje na nini kinaendelea. Alafu baada ya hapo tutamsikia pia Raya ambaye naye kwenye line ya simu yuko hapa hapa. Eti Barnaba, imekuaje mzee wangu? Nini kinaendelea?
Kaka Laya, usiniambie na wewe umeungana na Mama Kimbo.
Bana mimi mpaka sasa hivi sijaelewa bana. Hii wimbo umekuja na mambo gani mengi? Ni busu ikawa ni busule. Heka heka ni nyingi. Mama Kimbo anataka uombe msamaha, lakini pia mke ndo huyo anaondoka.
Baraza. Noma sana kaka, noma sana. Ongea na dada yako awe na moyo mwepesi. Jamani, kazi hizi tutauana.
Lakini si anajua kazi yako na mko naye muda mrefu, imekuwaje sasa amekuwa amechachamaa kipindi hiki?
Sasa kiukweli nashinda kuelewa. Nashinda kuelewa.
Wewe msimamo wako mpaka sasa hivi umekaaje?
Nashinda. Mimi msimamo wangu nitautamka leo mchana.
Mchana.
Mchana na nautamka.
Sawa sawa, lakini kiuhalisia yeye yupo, mambo yametulia tulia ama bado hali tete?
Kusema kweli hali si hali.
Do.
Kusema kweli hali si hali, lakini nadhani nitazungumza vizuri.
Ndio.
Naamini anaweza akaisha, lakini kusema kweli hali si hali. Wimbo umepokelewa kwa bashasha.
Ndio.
Kusudio ni wimbo, sio kitu chochote kingine.
Of course, of course.
Lakini kila mtu ana namna anaruhusiwa kutazama. Naamini naye ni mtoto wa kike, msichana ana haki ya kureact. Kuzingatia pia ni mwanamke wangu. Lakini hakuna, there is no accident ambayo tunafanya pale, labda kuna kitu kingine more extra. Kuna mambo mengi yanazungumzwa, some rumors na nini, lakini there is no truth. Kwa hiyo msimamo na matamko inakuwaje nini nitasema, lakini hali si shwari.
Okay. Okay. Na yule Yammy yeye vipi? Amejuta? Hajakwambia labda nimejuta? Maana inaenda kaa sekeseke lake la kwanza hili.
Kuna muda anakuwa kama shock, lakini kuna muda ambaye ndio kazi. Na kuna muda anakuwa na wasiwasi na hofu kaka, naambia kikweli hii ni kazi. Hamna kitu kingine cha tofauti ni kazi. Lakini ninaamini kwenye kazi, sio lazima kwenye kazi kuna kazi.
Changamoto tunaziita.
Changamoto hazikosekani, zipo, lakini ninaamini sisi wote ni watu wazima na mambo yatakaa sawa.
Sawa kaka, sisi tunasubiria tamko lako mchana, alafu na imani tutajua namna gani tuta update zaidi kuhusiana na kile kinachoendelea baada ya Nibusu. Nibusu imekuja na mengi.
Nadhani mchana nitazungumza tamko.
Haya, poa kakangu, shukran sana.